Jamani, bila kusahau kwamba tuko na Maks Media, natazama Maks Media. Maks Media hawana mbambamba, so shida zao niko nao hapa. Yaani wenyewe kokote unapotaka wanakufuata. Sema wote ni kicheko. Maks Media.
Tanzania, poleni sana na majukumu ya kila siku. Tumeitana leo hapa, nadhani mnaiona picha hii, Nabii Mkuu GeorDavie. Hii ndio topic yetu ya leo hii, Nabii Mkuu GeorDavie. Sasa nadhani wengi mnafahamu, katika maisha yangu yote nimekuwa nikizungumzia wasanii, nimekuwa nikizungumzia wanasiasa na watu mbalimbali. Lakini katika maisha yangu yote, kuishi kwangu kote, pamoja na chumvi nyingi niliyokula, sijawahi jaribu kumzungumzia kiongozi wa dini yoyote. Sijawahi. Lakini leo kwa mara ya kwanza, au unaweza kusema kwa mara ya pili, namzungumzia Nabii Mkuu GeorDavie. Yuko Arusha Kisongwe. Unaweza ukapata picha ni kwa nini leo Mr. Pimbi yuko hapa kumzungumzia kiongozi wa dini. Kama mnavyojua, mimi sio mbabaishaji. Mtu ambaye ni mbabaishaji siwezi kupoteza muda wangu kukaa na kuanza kumzungumzia. Sasa leo rasmi namzungumzia Nabii Mkuu GeorDavie. Kwa nini? Nimeona viongozi wengi sana wa dini, wengi, na nimekutana nao wengi kwenye shughuli mbalimbali, wengine tunaishi nao mitaani. Lakini to be honest, sijawahi kuzungumzia kiongozi yoyote wa dini, ni kwa sababu hakuna kiongozi yoyote wa dini ambaye ameshanishawishi. Kunishawishi kwa kufanya kazi ya Mungu ipasavyo, lakini kusaidia jamii. Mara nyingi viongozi wengi wa dini tulionao, wao wanataka pesa kutoka kwa waumini, lakini kwa Nabii Mkuu GeorDavie ni tofauti. Nilifanya research nikagundua kumbe Goodluck Gozbert alishawahi kupewa Mercedes Benz. Goodluck Gozbert. Baadaye nikasema huyu si wa dini huyu, huyu anaimba gospel. Nikatulia. Baadaye nikasikia kuna nabii anaitwa Bashindwa, if I'm not mistaken, alipewa naye BMW. Nikazidi kushtuka, anapewa tu. Nikakaa kidogo, nikasikia mchungaji Mashimo huyu kapewa gari aina ya Alphard. Ikazidi kunishtua. Sasa hapa ndo nikashtuka zaidi. Kwa nini nimeshtuka? Kwa sababu mchungaji Mashimo watu wengi sana walikuwa wanamdharau, watu wengi sana walikuwa wanamdhihaki, watu wengi walikuwa wanamzomea, wanamuona ni mpiga kelele. Lakini maskini ya Mungu ni mtu wa dini, anaifanya kazi ya Mungu vizuri, akapewa Alphard. Hizi gari zinawasaidia watu kufanya shughuli zao kwa urahisi na kwa wepesi. Mahali ambapo mchungaji Mashimo alitakiwa kwenda Mbagala ndani ya dakika 10, kama hana Alphard aliyopewa na Nabii Mkuu GeorDavie, tafsiri angechukua lisali zima. Kwa hiyo Nabii Mkuu GeorDavie amefanya kazi kubwa sana. Haitoshi, mmeona mkali wenu comedian aswaswa mkali wenu ameenda kule, amepewa baraka, na baada ya kupewa baraka, mimi nipo karibu na mkali wenu, namuona mkali wenu simu za nje za kazi zinavyoita. Mimi simu zangu haziiti. Nikamuuliza mkali, wewe ni kitu gani kinasababisha wewe simu za nje na kazi za ndani zinaitwa kwa kasi? Hapo awali haikuwa hivyo. Akaniambia mimi nilienda kwa Nabii Mkuu GeorDavie, akanipa baraka, akaniombea, Haitoshi, akanipa na pesa. Najua wengi mnajua idadi ya kiasi alichopewa, almost milioni 3. Ikanishawishi. Ilivyonishawishi nikachapa interview for the first time. Nikachapa interview kumzungumzia Nabii Mkuu GeorDavie. Nikamwaga sifa zake. Nikapata simu, unakaribishwa kwa Nabii Mkuu GeorDavie kwa mara ya kwanza. Mr. Pimbi, nikafunga safari yangu nikaenda Arusha ili nione kinachozungumzwa na mkali wenu, anachozungumza Mashimo na wenzangu ni sawa. Nilienda kujiridhisha. Bwana wewe, nimefika pale, huyu ni nabii kati ya watumishi wa Mungu ambao tunapaswa kuwashika kwa mikono miwili na kuwanyenyekea. Nabii Mkuu GeorDavie ni zawadi ambayo Mungu ametupa. Hatuwezi kujua thamani yake mpaka ikiwa haipo. Nimefika pale Arusha Kisongwe, nimekaa pale, nimeona watumishi tu, sio kwamba unajua watu wengine wanaweza kusema anasaidia watu maarufu. Sio watu maarufu. Nabii Mkuu GeorDavie hasaidii watu maarufu peke yao. Nimekaa pale nimeona waumini zaidi ya 20. Zaidi ya 20. Mmoja anasimama anasema, jamani, mimi nataka mtaji, nataka nifanye biashara fulani. Mwingine anasimama, jamani, mimi nabii mkuu naomba mtaji wa milioni 1. Mwingine anasimama, nabii mkuu, mimi naomba mtaji wa milioni 2. Mwingine milioni 10. Kwa macho yangu nimeona Nabii Mkuu GeorDavie akitoa misaada kwa waumini wake. Wengine ni wagonjwa maskini ya Mungu, wengine hawana kipato, wanahitaji fedha. Amewapa fedha, amefanya vitu vingi sana. Kwa macho ya haraka haraka, kwa pale nilipoangalia mimi, imemtoka si chini ya milioni 30 kwa Jumapili moja, sio chini ya milioni 30 imemtoka, na yote imemtoka akisaidia watu. Sasa nyinyi waandishi wa habari na Watanzania mniambie mpata. Na kuanzia sasa mimi ni msemaji wake rasmi, nitapaza sauti, yani hata mninyonge, mchukue hichi shingo mtupe kule, kiwiliwili kitupe kule, bado nitaendelea kuongea, kupaza sauti kwa mema na mazuri anayofanya Nabii Mkuu GeorDavie kwa Watanzania. Lakini habagui dini, habagui kabila, habagui umri wala rika wala kitu chochote, anakusaidia ili mradi unahitaji msaada. Niko pale kuwachelewesha tu waumini pale, na sisi tumechelewa pale, tumepigwa soda wote, kanisa zima tumekunywa soda, kanisa zima tumekunywa soda. Unataka nini? Na soda yenyewe imetoka kwa Nabii Mkuu GeorDavie. Nina baraka tele hapa nilipo. Naambia wale wanga na wachawi wako wananiwangia, sasa siku yenu imefika mwisho, hamtaweza kuniwangia tena. Nina upako kutoka ngurumo za upako. Nina upako umenijaa mwili mzima, umenilinda mwili mzima, upako kutoka kwa Nabii Mkuu GeorDavie. Hakuna wa kunigusa. Nilikuwa na wasiwasi hata katika kuongea, lakini sasa najiachia. Tunakwenda sasa. Mlasigala pori bwana, Bwana Hamo uliitwa Nabii Mkuu GeorDavie.